Jaji Warioba ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko na alishawahi pia kuwa waziri kwa mwaka 1995 na akiweza kupata pia vyeo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, na pia alishakuwa ni moja wa mtu ambaye alikuwa anahusika katika upande wa kuweza kutoa ushauri katika nchi tatu ambazo ilikuwa ni East Africa na akiwemo pia katika upambaniaji wa siasa ya Tanzania. Bila shaka aliweza kuhitaji kuweza kumwomba Paul Makonda ambaye alikuwa ni katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini pia ni mkuu wa mkoa wa Arusha katika kile kitendo ambacho kimeweza kuonekana na video clip ambayo imeweza kusambazwa kwa viongozi wakubwa wengi sana wakiwemo mawaziri, lakini pia na mawaziri wastaafu na viongozi kadha wa kadha kwa tukio la kuweza kumdhalilisha mwanamke, na bila shaka aliweza kuhitajika Paul Makonda aweze kuomba radhi na kuomba msamaha, japokuwa aliweza kulijibia sakata hilo baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana kwamba hata kama kweli kabisa kumekuwa na ule msako ama pia kumekuwa na sakata ambalo watu wengi wamekuwa wakijaribu kumuongelea mtandaoni, lakini kwake yeye ni kama nyimbo tu. Kwa hiyo hata kama kweli ameweza kukosea, lakini haikupaswa kwa Paul Makonda kukataa kuomba radhi. Lakini ndio issue ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikitrendi sana kuhusiana na Paul Makonda katika ule udhalilishaji ambao umeweza kuonekana katika video clip ambayo imeweza kusambaa kwa kasi sana. Hii ni Hatuboi Media.